Naitwa Nasoro Suleiman Nasor, Katibu Mkuu Umoja wa Jumuiya ya Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar. Kwa kushirikiana na taasisi ya ANGOZA ambayo ni mwamvuli wa NGO zote, tunaishukuru sana kutusaidia kutupa mafunzo ya kudevelop position paper kwa ajili ya kutetea sheria ya watu wenye ulemavu, sheria ambayo kwa mujibu wa kikatiba ilitakiwa ibadilishwe kutokana na kukidhi na matakwa ya jumuiya zetu pamoja na mahitaji ya watu wenye ulemavu. Tunashukuru Foundation for Civil Society kwa kutoa msaada mkubwa wa fedha pamoja na rasilimali kuona tunafanikiwa vipi kuboresha mapitio ya maboresho ya sheria yetu ya watu wenye ulemavu. Tunaishukuru pia ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kupitia waziri wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, kwa kushajiisha na kuungana nasi na kwa hatua zote za kudevelop pamoja na mikutano yetu ya jamii ya wajumbe watu wenye ulemavu ambayo ilifanyika katika stage ya kwanza kuelewesha watu sheria, ya pili kuangalia changamoto ambazo zipo, la tatu kutoa michango yenye kujenga zaidi kwa ajili ya mahitaji wenye ulemavu. Tumetengeneza position paper kwa msaada mkubwa wa elimu ya wanasheria wakishirikiana na ANGOZA, walitupatia elimu, tukadevelop position paper ambayo imepelekwa serikalini ili kuonyesha maoni na msimamo wetu watu wenye ulemavu yanahitajika katika mchango gani. Tukiendelea pia, kwangu mimi binafsi nashukuru kwanza kwa ANGOZA kunipatia elimu ya kuandaa position paper. Sikuwahi kuandaa hicho kitu, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Pia ni kujua procedure za kufanya, lakini pia kupitia kuwasilisha hiyo sheria na pia kuelimisha jamii, tulisoma njia kupitia mitandao, vipi tunaweza kutengeneza matangazo na vipeperushi ambavyo jamii inaweza ikapata elimu kupitia sheria ya wenye ulemavu, tukielewa kwamba jamii sasa inasikiliza habari, inahitaji taarifa, lakini pia kujua mabadiliko nje kunabadilika nini. Kwa hiyo kupitia wataalamu wa media walitusaidia sisi kutengeneza zile news na taarifa pamoja na kuchanganya picha zenye kutoa maelezo kwa jamii kwamba sheria yetu inahitaji vipi, maendeleo ya watu wenye ulemavu yako wapi na yanahitajika kufanyaje. Wito wangu kwa jamii kupitia, kwanza nitaanzia na ANGOZA wenyewe. Tumefanya elimu kupitia viongozi wa chini, wa kati pamoja na juu kuelewa sheria pamoja na kutambua, kutupatia elimu viongozi. Wito wangu kwa jamii kwamba kisiwa vyetu viwili Unguja na Pemba tunakwenda downstream ambako kuna watu wengi ambao hawaelewi na wengine wana ukosefu wa kusoma. Wanahitajika ANGOZA kuwafikiria tena baada ya sheria itakapopita au katika ratiba tunazoendelea nazo, kushuka chini ya jamii zaidi kuwapa elimu mashuleni, pia majumbani, kwa sababu elimu ni ndogo sana kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu. Tunaziasa asasi zetu za kiraia, jumuiya zetu kusoma na kujiendeleza kwenye kutafuta elimu zaidi ya masuala ya watu wenye ulemavu, kwa sababu ulemavu ni dhana pana na ni dhana mtambuka ambayo dunia sasa hivi inaelekea huko, na kila mmoja tukitambua ni mlemavu mtarajiwa. Kwa hiyo kuna haki ya kuzijua sheria, kuna haki ya kuzifuata taratibu na kuna haki ya kukinga pamoja na kutoa huduma kwa masuala mazima ya watu wenye ulemavu.
Kwa kiasi kikubwa mradi umetusaidia sana. Kwanza washiriki wengi walikuwa hawaielewi sheria. Kwa hiyo jinsi tulivyoelezewa pale, sisi wenyewe watu wenye ulemavu tunajua, lakini na wale wadau wengine ambao walikuwepo pale wameweza kujua sheria ya watu wenye ulemavu inasema nini, ina mapungufu gani, na wameweza kusaidia kwa sababu washiriki wengi waliweza kuichangia ili iweze kuboreka. Imesaidia kwa sababu washiriki wengi wameweza kujua ile sheria, halafu vile vile mheshimiwa katika ufunguzi wake na yeye alizidi kutupa ushawishi kwa sababu alisimama kidete kuitetea ile sheria kwa vile ishapitwa na wakati, akasema kuna mapungufu mengi, kwa hivyo yanahitaji kufanyiwa mabadiliko. Kwa hivyo tumeweza kujitahidi kwa kiasi kikubwa kukaa kitako, tukajadiliana, tukachangia, tukapeana mawazo mpaka kufikia kupata kwa uandikaji wa position paper ambayo inategemewa kuwasilishwa katika vyombo vya sheria. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri ametupa moyo kwamba tunaweza tukafanikiwa kutokana na kwamba ile sheria tokea ilipoundwa hadi kufikia hivi sasa hivi hakuna hatua zozote zile zilizochukuliwa kama kunatokezea tatizo lolote au hitilafu yoyote. Sasa yeye kutokana na kwamba amesimamia kidete na amesema atasimamia mpaka kuona kwamba hatua zinachukuliwa mbalimbali, mimi nafikiri kwa upande mwingine sheria itaweza kutusaidia sisi watu wenye ulemavu kupata haki zetu.
Ambazo tunazihitaji kwa muda mrefu, na tukaweza kusimama imara, na pale inapotokea kuna shida yoyote au kuna tatizo lolote la kuweza kumshtaki au kumpa faini au adhabu zote mbili kwa mtuhumiwa, inaweza ikafanyika ipasavyo. Mimi kwa upande wangu naona kwamba ANGOZA imefanya juhudi nyingi, juhudi kubwa ambazo zimeifanya hata kuweza kufikia kuweza kuandaa position paper na kuipeleka. Kwa hivyo tushirikiane nao ili kuweza kuleta maendeleo na kusukuma mbele hili gurudumu la watu wenye ulemavu hapa Zanzibar.
Mradi umesaidia kuleta mabadiliko makubwa na ni matarajio kwamba hali itakapokuwa kwa watu wenye ulemavu kwa siku za baadaye ni nzuri, kwa sababu tumechangia pamoja na wadau wengine baada ya kuja huu mradi ambao unaongozwa na ANGOZA kwamba angalau pawepo na mabadiliko ya sheria ambayo inatetea haki za watu wenye ulemavu baada ya miaka mingi kutokana na malalamiko yao hasa katika swala la infrastructure au miundombinu kutokuwa rafiki na watoto wenye ulemavu pia kupata shida katika maeneo ya kwenda kusoma na maeneo mengineyo, ukosefu wa viwanja vya michezo. Sasa kwa kuja huu mradi umesaidia kutuamsha, kuniamsha mimi pamoja na wadau wengine kwamba angalau kumekuwepo na msukumo wa serikali na watunga sheria waweze kuja na sheria mpya ambayo italazimisha yote ya ambayo yanaweza kusaidia katika kujenga uelewa pamoja na kulazimisha yani enforcement ya sheria ya watu wenye ulemavu. Kama nikizungumza kwa niaba ya jumuiya ya waandishi wa habari, yani WAHAMAZA, ni swala ambalo limesaidia sana kufikia kutengeneza hatua ambazo zitatupelekea mwisho wa siku tuwe na sheria nzuri, kwa sababu katika masuala haya ambayo umeyataja ni hatua miongoni kuelekea katika kuandika kwa sheria mpya ambayo baadaye itapelekwa katika Baraza la Wawakilishi na watunga sheria waweze kukubali. Kwa hivyo kama jumuiya ya waandishi wa habari wa HAMAZA tumefaidika na hii hatua ambayo imefikia sasa hivi, tunahisi ni issue ambayo italeta mabadiliko yanayolenga kufikia mafanikio hayo ambayo tunakusudia kwamba mwisho wa siku watu wenye ulemavu wawe na sheria ambayo inawalinda. Kwa hakika tumefurahi sana miongoni mwa wadau walioshiriki wa HAMAZA, miongoni mwa wadau walioshiriki katika mikutano ambapo Waziri Saada Mkuya ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais anayeshughulikia masuala ya ulemavu na masuala ya haki za watu wenye ulemavu, kauli yake kwamba serikali iko tayari na inakaribisha na itazingatia maoni ambayo yametoka kwetu sie wadau, miongoni mwao ni WAHAMAZA, ambapo itasaidia katika utungaji wa sheria mpya ya watu wenye ulemavu. Hii ni hatua muhimu sana kwa sababu yeye ni kiongozi katika nafasi ya juu katika serikali na pia ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo hii imetoa matumaini makubwa kwamba lile ambalo tunalipigania mwisho wa siku tunafanikiwa. Kwa hakika kama mwanachama wa HAMAZA ambao ni jumuiya ya waandishi wa habari, ningependelea kwamba tuungane wananchi, tuungane waandishi wa habari na watu wengineo kuweza kuunga mkono harakati za ANGOZA ambazo zinalenga kuwa na sheria ambayo itawalinda watu wenye ulemavu, kwa sababu katika kutoa maoni na kwa kuwa ndio maoni ambayo mengi yametoka na yatachujwa, yatatupelekea katika kufikia kufanikiwa katika lengo hilo la kuwa na sheria ambayo itakidhi haja. Lakini la msingi Ni sisi wenyewe pamoja na wananchi kubadilika kimtizamo kwamba watu wenye ulemavu ni wenzetu, ni binadamu kama sisi. Kwa hivyo swala la kuwanyanyapaa au kuwabagua katika njia yoyote ile, au mtoto wako umezaa mtoto mwenye mlemavu, usione kama labda ni laana imeingia katika nyumba, isipokuwa tu ujue au mwananchi ajue kwamba yeye ni sehemu ya jamii na lazima apate haki zote ambazo zinastahiki. Watunga sera, watendaji ndani ya serikali katika maeneo yote, hospitali, skuli na kwengineko kote, wajue kwamba hawa watu wenye ulemavu wakienda kwenye haja mbalimbali au kwenye mahitaji mbalimbali, lazima wapewe nafasi na wahudumiwe kama binadamu wengine kwa haki zote bila kubaguliwa.